Bwana.
Macron anaomba msamaha mataifa ya Afrika kwamba katukosea sisi. Atuomba msamaha kwamba katukosea sisi.
Ndio.
Sasa msamaha wake unatusaidia nini sisi wa Afrika?
Unatusaidia nini? Warudishe mali zetu walizochukua.
Ehe, yani wanasema mkono mtupu
Haulambwi.
haulambwi. Mkono mtupu haulambwi. Msamaha wake Santiago, msamaha wa Macron unatusaidia nini? Wanamwomba msamaha nani? Yani kwa koko, yani ili iweje?
Yani aliingia kwenye media zao huko, lakini ni unafiki. Alikuwa anaomba msamaha wa kinafiki, ni unafiki. Mimi nasema warudishe mali walizochukua. Basi kama wanaomba msamaha waondoke. Kwa nini wanatugangania tena? Wanatugangania na nini? Watupishe basi, watoke kwenye manani yetu haya, kwenye Afrika yetu waipishe. Alafu Mpoki, unajua nikwambie kitu. Mimi hapa huwa naambia ndugu zanguni, Mpoki huwa kuna jambo hapa huwa nalizungumza mara kwa mara. Anasema sisi Afrika sio maskini, ila tushachukua nafsi zetu kuziwekea umaskini.
Umaskini wetu ndo utajiri wao wazungu.
Alafu mpaka na wao wana msemo wao wanasema woga wa Mwafrika ndio maskini wake.
Woga wa Mwafrika ndo umaskini wetu, na tumekuwa waoga sana kwa miaka mingi sana. Tumekuwa tukiwaabudu wazungu sana, kuwafanya wazungu mpaka kuna msemo tunasemaga kwamba eti baada ya Mungu ni mzungu. Anayesema hivyo Santiago ni Mwafrika.
Eti.
Anayesema hivyo Santiago sio mwingine ni Mwafrika, kwa baada ya mzungu, baada ya Mungu basi ni mzungu. Yote hayo ni maneno ya kujifariji tu ya kimaskini kwamba ipo siku yangu. Maskini na mkokoteni wake anasema ipo siku yangu, wakati nchi yake ina gesi, nchi yake ina dhahabu, nchi yake ina ardhi ya rutuba. Afrika nzima asilimia karibia 80 mpaka 75 ya Afrika nzima, ndugu yangu Santiago, ni peasant, ni wakulima wadogo wadogo. Umeona, na ardhi ya Afrika ni favorable for agriculture. Asilimia kubwa mwa Afrika ni favor. Yaani tukitumia Kongo peke yake Afrika nzima inaneemeka. Yaani hiyo ni Kongo peke yake, sasa Afrika nzima inaneemeka. Sasa huyo ndugu yako Emmanuel Macron ni mmoja ya kiongozi wa ovyo kuwahi kuongoza Ufaransa.
Mi sio ndugu yangu huyo.
Kumbe sio ndugu yako.
Mimi ndugu yangu ni Mwafrika Mpoki. Haiko Macron mimi hamna, sio ndugu yangu.
Kumbe sio ndugu yako.
Wala siwezi kuwa yani na ujamaa naye, yani hata sitaki hata na ujirani naye.
Nikajua mna ndugu ndugu.
Hapana, hapana, hapana. Na namuomba Mungu isije kuwezekana. Mimi Mwafrika ndo ndugu yangu.
Mwafrika ndo ndugu yako. Sasa yule Macron sio ndugu yako yule.
Macron sio ndugu yangu na sitaki kuwa na ukaribu na Macron. Yani hata ujirani wa Macron mimi siutaki. Maana ujirani wa Macron ni kuchukua ulichonacho.
Anakuacha mikono mitupu.
Ujirani gani huo?
Kwa hiyo ndugu yangu Santiago ni kwamba iko hivi kwamba Macron yeye kama ulivyosema asituombe sisi msamaha.
Ndio.
Wamekuwa wakiomba msamaha wengi sana, na misamaha yao imekuwa ni misamaha ya midomo mitupu.
Sawa.
Hatutaki misamaha ya midomo mitupu. Wanatakiwa wanachokifanya wao ni kwamba wanatakiwa wanyooshe mapito yao, warekebishe njia zao, wafanye fair. Yaani warudi walipe fidia za ndugu yangu mmoja Prince Katega wa pili anapambana sana kudai fidia ya Waafrika sababu tumekuwa utumwani kwa miaka mingi, tumekuwa utumwani miaka 450 kama Waafrika tukijenga mataifa ya Ulaya na Marekani. Tumetawaliwa kwa miaka 500 kama Waafrika tukifanya kazi kwa faida ama kuwatajirisha wao kama wao. Tumeuoa sana, kunyanyasika sana. Wanatakiwa walipe fidia, na kulipa fidia wamegoma, hawawezi lipa fidia hata siku moja, wamegoma kabisa. Lakini Santiago, huyu Macron yeye anaomba msamaha wakati bado mataifa zaidi ya 10 Afrika Magharibi anatawala yeye Mfaransa. Kuna mataifa zaidi ya 10 Afrika Magharibi. Kumbuka Santiago, Mfaransa alikuwa na mataifa 14 ya Afrika Magharibi ambayo tangu mwaka 1960 mataifa hayo yamekuwa yako chini ya Mfaransa. Hata pesa zao Wanahifadhi wapi? Ufaransa vile vile. Yaani mataifa 14 magharibi pesa zao wanahifadhi Ufaransa.
Mpoki, mfano hauko mbali hapa, niko mpakani hapa mwa Rwanda na Tanzania, wanatumia pesa za nani? Yaani wanaongea Kifaransa kwanza hapa Wanyarwanda waliopo wengi. Unaona, ukitoka hapa Benako ukaingia hapa nani kwao hapa utaongea Kifaransa. Pesa wanatumia za Ufaransa hizo hizo na baadhi ya nani za Rwanda, lakini zilizopo nyingi ni za Ufaransa. Yaani mifumo yote ni ya Ufaransa. Kule huwezi kumiliki gari la kuchukua abiria wa kawaida, utalinunua lazima ulipeleke kwa huko kwenye mashirika yao kama Ufaransa hivyo hivyo. Umeona? Yaani ina maana kama ni daradara au haya mabasi ya kutoka mikoani kwenda mikoani, taratibu za Ufaransa ukizifuatilia za usafiri ni sana taratibu za Rwanda. Umeona? Yaani ina maana wewe ukinunua gari kutoka mkoani kwenda mkoani unalirudisha serikalini. Ukifungua duka, yani hapa duka si ni la kwako hili, wao wanakuja wanakaa wenyewe kama wenyewe, wanahesabu ni shilingi ngapi mwisho wa mwaka utakuwa una kipato gani.
Sasa ndugu yangu Santiago, Afrika Magharibi ndo kama hiyo unavyoiona kwamba miaka yote hiyo 63, 64 Afrika Magharibi imekuwa iko chini ya mfumo wa Kifaransa. Migodi yote imekuwa akisimamia Mfaransa huyo huyo. Mifumo yote kama unavyosema ya kipesa anasimamia Mfaransa huyo huyo. Na pesa pia ya huko Niger, ukienda huko Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, naenda huko Guinea Conakry, naenda Guinea Bissau na French Guinea, naenda kote huko ndugu Santiago, pesa inayotumika nchi ile asilimia kubwa ni pesa ya Mfaransa. Na migodi yote, mashule na nini ni Kifaransa ndio kinachotumika. Yaani mpaka wa Afrika tumesahau kabisa kabisa mambo yetu, tumemng'ang'ania na kumkomalia Mfaransa. Sasa leo hii anaomba msamaha. Anamuomba msamaha nani na katika mazingira gani? Wakati hapo hapo Mfaransa juzi kati hapa amesema kwamba ameshaiwekea vikwazo Niger na amewekea vikwazo Burkina Faso, amewekea vikwazo ni ile Guinea Conakry. Na bado anapanga kwamba atavamia Niger muda wote unaotaka, anaweza akavamia Niger.
Aha.
Na huenda vile vile ndugu yangu Santiago, hivi vita ambavyo ECOWAS wameviidhinisha, huenda hivi vita Santiago, sio ukashangaa kwamba Mfaransa ndo akapeleka ndege zake pale na Nigeria kwa ajili ya kuvamia Niger. Na kumbuka vile vile ile Ufaransa inapendeza, imejengwa kwa rasilimali za mtu mweusi, lakini bado Mfaransa huyo huyo anataka kuendelea kuwakandamiza watu weusi. Hivi inawezekanaje Santiago, wa Afrika wengi wanakufa na njaa na hangai tuna madini na kila kitu ndugu yangu Santiago?
Unajua Mpoki, kuna juzi hapa, ni juzi ni jana, ulikuwa unaongea na Mwakilembe ukamwambia Mwakilembe, ninachokumba usiwaamini wazungu. Sijui walikuwa wameongea nini, ukamwambia Mpoki, nakuomba usiwaamini wazungu. Huyu bwana alienda kwenye media akakaa akasimama akasema, bwana, ninaomba msamaha kuhusu sijui Waafrika tulichofanya, lakini akasema atakayegusa masilahi yangu pale Niger atakiona cha mtema kuni. Sasa msamaha wa namna gani?
Alisema hicho kitu.
Aha, na unaomba msamaha. Alafu kuna makala hapa juzi ulikaa ukaongea ukasema kuna vita ya Kongo hawa wanani wa ni nani Sudani, mai haiwezi kuisha ya wao kwa wao, ndio itakayotoka nani.
Baada ya vita vya Ukraine vile, baada ya vita vya Ukraine, vita vya Niger vikianza tu, Ukraine lazima wataingia kwenye mazungumzo. Niger, vita vya Niger vikianza tu, Ukraine lazima atalazimika kuingia kwenye mazungumzo. Na baadhi ya makamanda, baadhi ya wapiganaji kutoka nchini Ukraine, Marekani na Umoja wa Ulaya wana mpango wa kuwachukua baadhi ya wapiganaji nchini Ukraine kuwaleta huku barani Afrika kwa ajili ya kupambana na Mrusi barani Afrika. Kwa ni vita. Na mwaka jana nilizungumza Santiago nikasema kwamba wakishamalizana huko Ukraine, kama unakumbuka, nikasema wakishamalizana huko Ukraine, basi hawa wazungu hawa watakuja watahamia wapi? Watahamia Afrika. Kwa sababu Santiago, Afrika ndiko ambako wazungu wanakoshibia. Afrika ndiko ambako wazungu wanakotajirikia. Afrika ndiko ambako wazungu wanaweza wakaja wanavyotaka wao, wakafanya wanavyotaka wao, wakatuendesha wanavyotaka wao pasina bughudha yoyote ile. Sasa Burkina Faso wamesimama vyema na Mfaransa. Niger wasimame hivyo hivyo na Mfaransa. Japo tunafahamu Santiago gharama yake ni kubwa, kumbuka. Kumbuka gharama yake ni kubwa. Kumbuka yuko Marekani, kumbuka yuko Mfaransa pale. Tunafahamu Niger inasapotiwa na Algeria, inasapotiwa na Misri kwa mbali, japo Misri tulisema sio mtu wa kumwamini sana. Inasapotiwa na Burkina Faso, inasapotiwa na Urusi hiyo hiyo. Wengine wako pale, lakini bado ECOWAS wanajaribu kumunya maneno, wanakaa vikao kama wachawi, wanavizia vizia, wanaangalia waanzie hapo waingilie wapi. Wanasubiri go ahead. Wanasubiri waambiwe haya vamieni, na atakayewaambia vamieni ni Marekani na Ufaransa. Na kumbuka pia Marekani vile vile, taarifa za jana na leo zinasema kwamba Marekani anafikiria kuondoa vikosi vyake ndani ya Niger, anatafuta taifa ambalo anaweza akapeleka vikosi vyake. Sasa hatujui atapeleka wapi. Kwa haraka haraka kwamba kambi ya Marekani ambayo iko Niger huenda ikahamishiwa Nigeria. Huenda ikahamishiwa Nigeria ama taifa lolote lile lingine la jirani. Kwa hiyo Santiago, huyu bwana anaomba msamaha wa kinafiki tu. Ni mnafiki mkubwa. Wazungu ni wanafiki sana ndugu yangu Santiago. Sana, usio kaamini, cheka nao, yani usio kaamini kabisa. Usio kaamini kabisa. Kwa sababu wana malengo yao makubwa. Leo hii wanataka wavamie Niger. Wanataka warudishe yale mambo ya Libya. Walituulia kiongozi wetu Muammar Gaddafi, hivi hivi tunamwangalia, hivi hivi tunamwangalia. Leo hii wanataka kaue mtu mwingine pale Niger, hivi hivi tunawaangalia. Sasa je, na nakumbuka pia vijana wa Niger wameshakubaliana kwamba wameanza kujiunga na jeshi kwamba watailinda serikali yao kwa namna moja ama nyingine, kwa vyovyote vile, iwe ni kwa mkuki au kwa nini, watailinda. Lakini bado Santiago nina wasiwasi. Hawa ECOWAS hawa nina wasiwasi sana. Sijui kwa nini nina wasiwasi nao hawa ECOWAS. Sijui kwa nini. Tuombe Mwenyezi Mungu awasaidie wasio wakavamia. Maana akivamia bye bye Nigeria, bye bye Tinubu, na vita vina tabia ya kuondoka na watu. Kuna watu wengi sana wataondoka pale, kuna viongozi watakufa pale. Vivyo hivyo vita vina tabia ya kuondoka na watu. Na Urusi amesema hatakubali, Algeria anasema hatakubali kuona kwamba kilichotokea Libya kinakwenda kutokea tena nchini Niger. Hawatakubali. Kwa wamejiandaa, wanamsubiri adui.
Sawa.
Ndugu yangu Santiago.
Basi hapo tumuombe Mungu tu atuzidishie amani.
Amani amani kama mbinguni kama wasemavyo Santiago.
Amani amani kama mbinguni ndugu yangu.
Basi Santiago, mimi ndugu yangu umesema uko mpakani mwa
Ni hapa mimi niko mipakani, mipaka miwili tu, ni kwa Museveni ni kwa Kagame.
kwa Museveni na kwa Kagame.
Ukipitia Karagwe uko kwa Kagame. Ukipitia hapa Misenyi kwetu hapa uko kwa nani? Kwa Museveni.